Alwiy TV.
من نعم الله الجبار قبس من
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma assalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, katika kuishi na watu tofauti tofauti, na ikiwa labda unatoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine ukakutana na watu ambao hujazoeana nao, basi kuna changamoto kubwa na mtihani mkubwa katika kuishi na watu, kwa sababu watu kila mmoja ana tabia yake na kila mmoja ana mambo yake. Kwa hiyo utakuta ni mtihani mkubwa sana kuishi na watu. Sasa tupate istifada kutoka kwa Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ambayo ni hikma yake na maneno yake akitufunza katika kuishi na watu. Kwa maneno yake akituambia Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, fama kullu man tahwahu yahwaka qalbuhu, asema Imamu Shafi'i, si kila ambaye unampenda basi moyo wake utakuwa unakupenda wewe. Ndugu zangu katika imani, kuna watu ambao hata uwafanyie mazuri ya aina gani, hata uwaonyeshe upendo wa aina gani kwamba wewe unawapenda kwa kuwafanyia mazuri mengi, lakini bado katika nyoyo zao watabaki na chuki ya kukuchukia wewe. Na hata ufanye jambo gani ambalo wewe utalihisi kwamba hili ni jambo la kheri nimefanya kuwafanyia hawa baadhi ya watu, lakini bado katika nyoyo zao walivyo na nyoyo ambazo hazina mahaba kwa watu, nyoyo ambazo zina kutu, zina uchafu ndani yake, hawatokuonyesha mapenzi. Wanaweza kukuchekea hivi ukiwa nao mbele yao, lakini katika nafsi zao wanakuchukia. Sasa Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala asema, fama kullu man tahwahu yahwaka qalbuhu, si kila ambaye unampenda basi moyo wake utakuwa unakupenda. Wala kullu man safaitahu laka qad safa, na si kila ambaye utamswafisha, alikuwa na mabaya ukamswafisha, basi kwako wewe hakika akawa ameswafika ama akawa ni mswafi kwako wewe. Si kila ambaye utamswafisha basi atakuwa ni mswafi kwako wewe. Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala atufunza, na hili ukilichukulia ndugu yangu katika imani, si kila ambaye utampamba kwa sifa nzuri ambazo hana hizo sifa, kwa kutaka tu kumuonyesha uzuri mbele za watu kwamba mtu huyu ashabadilika tena, yale mabaya aliyokuwa akiyafanya hana nayo tena, sasa hivi mtu huyu ni mzuri, ni mswafi, mtu huyu afanya mambo mazuri. Lakini bado kuna watu wa namna hiyo, hata uwaswafishe kwa namna gani, lakini bado katika nyoyo zao kwako wewe watakuwa ni wachafu, kwa kukuchafua wewe na mazuri yote uliowafanyia, lakini wako tayari kushirikiana na yule adui yako ili wapate kukuangamiza. Kwa ndugu yangu katika imani, kuwa na tahadhari, onyesha mahaba kwa watu, lakini usiwe na imani 100% watu wote watakupenda. Insha Allah, kwa uchache huu Mwenyezi Mungu atujalie tuwe minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wala afwa minkum.
نسلك درب العلم ونعمل. من نعم الله الجبار قبس من نور المختار، وبعزم كالنهر الجاري نسلك درب العلم.